Al Kheri Online TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika graduation ya watoto wa form 4 shule ya Zanaki. Na leo hii basi shule hii ya Zanaki ni shule ya wasichana watupu. Leo wanasherehekea kumaliza kwao kwa mitihani yao na kumaliza kidato cha nne. Wamepata kuambiwa mengi zaidi na wazazi wao, wamepata kusikiliza mengi, wamejipiga, wakasema leo watoto wa Kiislamu kama wao Waislamu waandae gladu ya kwao peke yao wenyewe, wameandaa watoto wa Kiislamu. Basi wakamwalika mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, Mariam Mtambo, Okti Mariam Mtambo, aje awape mawili matatu kuhusiana na maisha. Hebu tuingie ndani tusikilize Ukti Mariam Mtambo anazungumza nini na watoto waliomaliza kidato cha nne shule ya sekondari Zanaki Sekondari. Twende tukawaone.
Siku hii adhimu ya mahafali ya wanafunzi wa Kiislamu wa kidato cha nne wa Zanaki. Mahafali ya wanafunzi wa Kiislamu wa kidato cha nne wa Zanaki Secondary Girl, hili ni tukio muhimu linaloonyesha mafanikio ya Kiislamu na kimaadili kwa wanafunzi wetu. Nawapongeza wazazi, walezi na walimu kwa msaada mkubwa mliowapatia wanafunzi hawa hadi kufikia hatua hii. Lakini shukrani za kipekee nazitoa kwa wanafunzi wetu mnaohitimu leo. Hongereni kwa juhudi kubwa, nidhamu na uvumilivu mlioonyesha katika masomo yenu. Mafanikio haya ni matunda ya kazi yenu ngumu na tunajivunia kila mmoja wenu leo. Nimepewa jukumu la kuzungumzia nafasi ya kijana wa kike wa Kiislamu katika jamii tunayoishi, hususan katika elimu ya dini na elimu ya mazingira baada ya kuhitimu katika kidato cha nne. Namba 1, nafasi ya elimu ya dini. Dini ni msingi wa maisha ya kila Muislamu. Kama vijana wa Kiislamu, nafasi yenu ya kwanza ni kuwa mabalozi wa maadili mema yanayoendana na mafundisho ya Qur'ani na hadithi. Baada ya kuhitimu, mnapaswa kuendelea kujifunza na kufundishana elimu ya dini ili kuimarisha uchamungu wenu na jamii kwa ujumla. Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, na wapatieni msaada katika mambo ya kheri na uchamungu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Surat Al-Maida aya ya 2. Katika familia zenu na jamii, mnapaswa kuwa nuru inayong'ara kwa kuonyesha mfano inabidi, heshima na maadili bora. Hakikisheni mnachukua nafasi za uongozi wa kimaadili, kuwaelimisha wengine, hususan umuhimu na kufuata njia ya Allah subhanallah wa ta'ala. Nafasi ya elimu ya mazingira namba 2. Elimu ya mazingira inakuwa na umuhimu mkubwa katika kipindi hiki ambapo dunia inakabiliwa na changamoto za kimazingira kama mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha umuhimu wa kutunza mazingira aliposema, hata kama siku ya Kiyama itakuwa karibu na unayo miche ya mitende mkononi mwako, basi pandeni. Baada ya kuhitimu, Mnapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Pambaneni na uchafuzi wa mazingira kwa kuanzisha kampeni, kupanda miti, kupunguza matumizi ya plastiki na kuhakikisha usafi wa mazingira yanayozunguka. Elimu yenu itawasaidia kuunganisha maadili ya Kiislamu na mbinu za kisiasa za kuhifadhi mazingira kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Namba tatu, jukumu la kijana wa kike wa Kiislamu katika jamii. Jamii inawategemea nyinyi kama vijana wa kike wa Kiislamu kuwa viongozi wa mabadiliko chanya. Msichukulie kuhitimu kwenu kama mwisho wa safari, bali kama mwanzo wa hatua mpya katika dunia yenye changamoto nyingi. Nyinyi mna nafasi kubwa ya kuleta mwamko wa kielimu, kijamii na kiuchumi. Katika familia, kuwa mfano bora wa nidhamu, heshima na uvumilivu. Katika jamii, jiwekeeni malengo ya kuwa waelimishaji na walezi wa maadili bora. Jiungeni na taasisi za Kiislamu au za mazingira ili kuchangia maendeleo ya kijamii. Katika taaluma, endeleeni na masomo yenu ili muweze kufikia malengo makubwa zaidi yenu, nyenzo na kuimarisha imani nafasi zenu katika jamii. Mmesema mna mafanikio, mna changamoto. Kwanza nawapongeza sana vijana wadogo kuweza kufanya shughuli kubwa namna hii ya kidini baada ya kumaliza kidato cha nne. Nawapongeza watoto wangu. Mungu atawasimamia. Ni mwanzo mzuri na mmeweza kuonyesha bidii ambazo mlizokuwa mnapambana nazo wakati mkiwa darasani. Mimi nasema niko pamoja na nyinyi, na inshallah kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmefanya kitu kikubwa wakati mko ndani ya masomo yenu, mkiweza kwenda kuangalia watoto yatima. Mmefata katika sura tunaambiwa araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u lilyatim. Nyinyi hamkuikadhibisha dini yenu na nyinyi hamkuwasukuma mayatima, mliweza mkajichangisha na mkaweza kuenda kuwatembelea mayatima mkiwa madarasani. Mimi nawapongeza sana watoto wangu. Ni watoto mnaonyesha tabia hizi tunazozitaka, tabia njema na heshima katika kitabu chetu cha Qur'ani tukufu. Na pia mmeweza kushirikiana na walimu na wazazi katika kulipa walimu siku ya Ijumaa wanapokuja kuwafundisha somo la dini. Nawapongeza watoto wangu. Na mkasema mna changamoto. Kila kitu kina changamoto, si ndio eh? Nami nimezipokea changamoto zenu, tutazifanyia kazi kuweza kuzitatua hizi changamoto. Tutakwenda kuongea na wadau mbalimbali, kuambia mahitaji ambayo mliyoyatamka hapa. Niko pamoja na nyie na nimeyapokea, na inshallah tutaweza kuyatimiza kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nawapa maneno yangu mawili ya mwisho. Mmemaliza kidato cha nne, sio mwisho wa safari eh? Mmesikia eh? Mmemwona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mnamsikia na kwambieni alipopitia mpaka amefika hapa leo eh? Nyie hamtaki kuwa mawaziri wa kesho? Hamtaki kuwa marais wa kesho eh? Anakemea maadili sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mkawe watoto wazuri wenye maadili mema, Watoto ambao mkajiendeleze na kusoma elimu ya dini. Hichi kipindi ambacho mmekaa mnasubiri majibu, mkajiendeleze kusoma elimu ya nini? Elimu ya nini? Mkazingatie, kwa sababu elimu ya dini ina manufaa duniani na kesho akhera. Tumeambiwa utulubul ilm wala ubisin, tuitafute ilmu hata kama Uchina, si ndio eh? Kwa hiyo hiyo ndo ilmu kubwa kuliko ilmu yoyote. Mtoke mkatafute ilmu sasa hivi, muingie madrasa. Nyinyi sio watu wazima, ilmu haina mwisho. Mkasome Qur'ani tukufu, mkamjue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshushwa kwa ajili ya kitu gani. Mmesikia watoto wangu? Mmenielewa vizuri eh? Mliyoyapata kuimarisha imani yenu kwa Allah na kusaidia jamii yenu. Nendeni mkafanye kazi kuwa mabalozi wa dini, elimu na mazingira. Kumbukeni kuwa mafanikio yenu si kwa manufaa yenu peke yenu, bali ni kwa ajili ya kuendeleza jamii. Kwa kumalizia, nawapongeza tena kwa mafanikio haya. Ninawatakia kila la heri katika maisha yenu ya baadaye. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde na awafungulie njia nyingi za mafanikio hapa duniani na kesho akhera.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wabillahi tawfiq.
Lailat Abdallah Hamis.
Unaangalia Al Kheri Online TV.